Wa Semu Mwakyanjala, ni afisa mwandamizi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Niko hapa leo katika uzinduzi wa ShuleSoft. Huu uzinduzi wa ShuleSoft ni kwamba ni mfumo wa kitehama, mfumo wa dijitali ambao utawezesha shule zote hapa nchini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za kielimu kumanage shughuli zote za shule bila kutumia karatasi. Kwa hiyo ShuleSoft itawezesha sekta ya elimu hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi kidijitali. Tunaposema kufanya kazi kidijitali maana yake nini? Kufanya kazi kidijitali maana yake ni kwamba kuna urahisi wa huduma mbalimbali, kuna uhakika wa ubora wa huduma hizo na urahisi wa ufuatiliziaji. Kwa mfano katika kusajili wanafunzi au wanachuo, mfumo wa kumanage masuala ya fedha. Kwa sasa hivi utakuta fedha shule nyingi zinapata hasara, zinafunga, fedha zinakuwa zimepotea. Kwa huu mfumo fedha zinakuwa salama pia, hata kwa ajili ya ufuatiliaji wa wazazi watoto wao, performance ya watoto shuleni, usalama wa watoto shuleni na mambo mengine yote ya msingi, hata masuala ya usafiri. Kwa hiyo ShuleSoft ambayo TCRA imeshiriki kulaunch leo imeleta mafanikio makubwa kwenye sekta ya kielimu kwa maana kwamba ule mfumo wa zamani wa kutumia lundo la makaratasi ambayo utakuta mtu mwalimu ametoka au mkufunzi ametoka kwenye ofisi, kesho atakuta karatasi zimenyeshewa au mapanya yamekula, haipo sasa hivi. Tunashuhudia kwa sasa hivi, kwa mfano Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilivyoweka mifumo ya mawasiliano kwa kutumia sera nzuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii mifumo imewezesha wananchi kwa sasa hivi kutoenda benki kusurubika 5 hours unasubiria kuchukua 10,000 yako. Sasa hivi benki yako ni ya mkononi, hata kulipia malipo mbalimbali, kununua umeme TANESCO huna haja. Kwa hiyo digital Tanzania ndio mwelekeo wa taifa letu sasa hivi. Sasa tunasherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, kwa maana kwamba kama kuna mojawapo ya mafanikio ndio ShuleSoft. Huu mfumo wa sekta ya elimu ni mafanikio makubwa, na TCRA ikiwa ni msimamizi wa sekta ya mawasiliano hapa nchini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahimiza wananchi kuongeza ubunifu na imesapoti mambo mengi sana TCRA. Mojawapo ShuleSoft wana leseni ya TCRA, na tunawahimiza wananchi waendelee matumizi bora, wazingatie matumizi bora na nidhamu katika hii mifumo. Kwa mfano sasa hivi pale TCRA tunasema tuko kwenye kampeni sasa hivi ya matumizi bora na sahihi ya mitandao ya mawasiliano. Tunasema sambaza mchongo, sio uongo.
Mimi naitwa Ephraim Swila, ni mkurugenzi wa ShuleSoft. ShuleSoft ni programu ya kompyuta ambayo inafanya kazi kwenye taasisi za elimu kutoka shule za nursery, primary, sekondari, college mpaka vyuo, ambayo inasaidia kwa ujumla uendeshaji wa hizi taasisi ziwe na ufanisi mkubwa. Tunasaidia shule kwenye maeneo mbalimbali, lakini malengo makubwa ni kwamba tusaidie shule ziweze kucollect hela yao kiurahisi, au tunasema to maximize revenue collection, au mapato ya shule tuweze kukusanya kiurahisi au makubwa, lakini vile vile tunasaidia shule ziweze kupunguza gharama za uendeshaji, lakini kwa namna moja au nyingine tunasaidia shule kuondokana na makaratasi, na vile vile tunasaidia shule kuboresha academic performance au mafanikio kwenye uandaji wa taaluma. Nitaelezea kidogo ili tupate wazo tunamaanisha kitu gani. Shule zetu nyingi wazazi wanalipia ada, tukisema kama shule za private kwa mfano, wazazi wanalipa ada na wanalipa ada, wakitoka kulipa ada benki, basi inabidi wapeleke risiti shule kwa ajili ya kutengenezewa risiti za pale shuleni.
Programu ya ShuleSoft imeondoa huo mchakato kwa wazazi kwamba shule zetu sasa zina uwezo wa kutengeneza control number. Zikitengeneza control number, then mzazi anaweza akalipia kupitia benki wa shirika ambazo tumeungana nazo, lakini vile vile anaweza akalipia kupitia mitandao yote ya simu. Wakilipia ile hela moja kwa moja itaingia kwenye akaunti ya shule, lakini na shule kule wanapata taarifa na risiti zinajiandaa za kielektroniki. Kupitia programu ya ShuleSoft inawawezesha walimu kuweza kuandaa mitaala ndani ya program. Kwa muda mfupi anaweza akaweka andalio la somo akaliandaa kwa siku moja, andalio la mwaka mzima anaweza akaliandaa kiurahisi na akaliprint kama akitaka kuwa na hard copy. Lakini vile vile kwenye kuandaa matokeo, programu ya ShuleSoft inachokifanya, kazi ya mwalimu yeye ni kuingia kwenye akaunti yake. Akiingia kwenye akaunti yake anakutana na wanafunzi wote ambao wamewekwa na picha zao kimadarasa na kila kitu. Kazi ya mwalimu yeye ni kuandika kwamba Juma amepata ngapi, Hamisi amepata ngapi, wote ndio wote. Akishamaliza kuingiza tu hizo marks, basi program inachakata matokeo yote, kutuambia nani wa kwanza, nani wa mwisho, kutuambia wastani wa kila masomo, wastani wa darasa, wastani wa walimu, performance ya kila somo, kutuambia somo gani imefanya vizuri, imefanya vibaya, pamoja na ile ripoti ambayo anaipata mzazi automatically inajitengeneza kwenye program. Sasa kumbuka, huu ni mchakato ambao shule zetu walikuwa wanatumia mpaka wiki 2 mpaka 3 kuandaa ripoti. Kama hivi mwisho wa mwaka wakitaka kujua wastani wa mtoto kutoka Januari mpaka Disemba na hawana program, inabidi wakae waanze kujumlisha au watumie program ambazo ziko effective. Lakini kwenye ShuleSoft hicho kitu anakifanya ndani ya dakika 2. Ataclick, atachagua mitihani, then program inamtengenezea hizo ripoti zote kwa pamoja. Na shule wanaweza kufanya evaluation kujua wapi tunaboresha, walimu gani wanafanya vizuri, wanafanya vibaya, wanafunzi gani wana changamoto. Ukitaka kujua nafasi kwa wasichana peke yake au kwa wavulana peke yake, unaipata kwenye program kiurahisi zaidi. Lakini sasa tukaenda extra, tukazidisha hatua, na ndio maana leo tuko hapa kuzindua hichi kitu kipya ambacho tumekizidisha. Kwa namna gani? Mara zote shule walikuwa wanafanya mambo yao, lakini wazazi hawajui. Mzazi utashtuka tu umepata matokeo ni mwezi wa 6 au mwezi wa 12 umeletewa barua na mtoto kwamba wanafunga shule. Sasa tumeona hiyo kwa namna moja au nyingine inazuia elimu yetu kushindwa kufika mbali. Kwa sababu gani? Mtoto kama mzazi hamfuatilii, ni rahisi yule mtoto kuendekeza michezo na kuto kusoma kwa umakini, kwa sababu anajua hakuna ambaye ananifuatilia. Sasa kupitia ShuleSoft tulichokifanya, tumetengeneza program wezeshi kwa ajili ya wazazi. Hii ni mobile application ambayo inaitwa ShuleSoft Parent Experience. Inapatikana kwenye simu zote za Android na kwenye simu zote za iOS, sawa, au za iPhone. Manake mzazi anachokifanya ni kuingia tu kwenye App Store au sehemu ya Google Store, akadownload application ya ShuleSoft. Sasa ina faida gani? Akishai download anapata nini? Kitu cha kwanza, ile program itamwezesha mzazi kupata matokeo yote ya mtoto toka anaanza shule mpaka pale alipo. Kwa mtoto yuko la 7, matokeo yako toka ya darasa la kwanza unaweza kuyaona kwenye system. Na walimu wakishaweka marks kule kwenye program, wakishai publish kwamba matokeo yako tayari, basi mzazi kokote kule aliko anaweza kupata kwenye simu yake kujua kwamba mtoto wangu anaendeleaje, amekuwa wangapi kati ya wanafunzi wangapi, wastani wake, average, na comment za walimu zote anazipata kwenye simu yake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa mzazi kuenda kumfuatilia mtoto, hata kama mtoto amechelewa au amepita njia nyingine ni rahisi. Lakini tumetatua changamoto nyingine ambazo zinatokea kwenye kifamilia, kuzicontrol inakuwa ngumu. Kuna wazazi ambao baba na mama hawaishi pamoja, si ni sahihi? Wanakaa mbali. Sasa mtoto anakaa kule, mzazi mwingine anakaa huku. Lakini kila mzazi anapewa ile mobile application. Kila mzazi akidownload mobile application, basi anaweza kufuatilia taarifa za mtoto wake popote pale alipo. Hata kama wanakaa mbali au ameenda nje ya nchi, amesafiri, kwenye simu yake anaweza akafuatilia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.